Karibuni sana kwenye ibada leo, na ibada yetu ya leo tuna somo linasema mshukuru Mungu katika nyakati ngumu. Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yanapotokea mambo mengi yanaumiza. Yanaumiza. Muda mwingine unahisi kama Mungu hayupo. Unahisi kama Mungu amekuacha. Unahisi kama haipo. Umeumia. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwenye hiyo hatua. Kuna madhara ya kutokumshukuru Mungu katika nyakati hizo. Na hayo madhara ndio tutakufundisha leo, ili utakapoanza ukatembee kwenye hicho usipoteze ulichokibeba. Jambo la kwanza, unapokuwa umeumizwa sana, ukakubali yale maumivu yakaingia ndani yako, yakakushinda kujicontrol, unachokifanya kitu cha kwanza, unamnyamazisha Roho Mtakatifu ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu ananyamaza, na akishanyamaza wewe unakuwa kimya, kwa sababu umeona hilo jambo limekuwa kubwa kumzidi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usipomshukuru hilo litatokea. Fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18 mpaka 19.
Mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msimtweze unabii.
Hapo. Kwa hiyo kuna mambo mawili utakapoacha kumshukuru Mungu. Cha kwanza, utamzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Atazimika. Utajikuta unaanza moja kwenye masuala ya kiroho, kwa sababu ile roho ambayo imekuumiza itachukua nafasi ya maumivu ndani yako. Alafu Roho Mtakatifu atazimika ndani yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni jambo lote likitokea, unavyoliona kwamba liko nje ya uwezo wako, mshukuru Mungu kwa sababu uliwezi wewe, lakini kwa uwezo wako ungelifanya, lakini kwa sasa hivi hujawezi kulifanya. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu kwa sababu, ili usimzimishe Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu akizimika Roho Mtakatifu utapoteza yote ambayo ulikuwa unahitaji kuyapata, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa yote. Hilo la kwanza. La pili inasema
Msitweze unabii,
kwa sababu itafika sehemu utasema mbona yametokea haya? Hata ule unabii nilioupata inawezekana usitokee. Hata ule unabii, hata yale maono niliyoyaona, kama mambo ndio haya, Mungu yuko wapi? Ni kwa sababu hujakubali kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hujapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Muda mwingine ni washauri wana wa Mungu unaonisikiliza, jambo likitokea linaumiza. Linaumiza, ni kweli kabisa. Linaumiza, ndiyo limeumiza. Lakini kwenye kuumiza hapo hapo unafanya nini? Liko nje ya uwezo wako. Wewe mpe Mungu utukufu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu ili cha kwanza unabii wako ubaki vile vile, cha tatu Roho Mtakatifu ndani yako usimzimishe, kwa sababu ni moto unaowaka ndani yako. Ukimzimisha hata ulinzi wa Mungu unakuwa upo ndani yako. Tumelindwa kwenye kipindi hichi kwa neema ya Mungu na kwa huo moto. Tukiuzimisha huo moto, nini kitatokea kwenye maisha yetu? Haleluya. Tumeuzimisha huo moto, nini kitatokea kwenye maisha yetu? Itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo hakikisha unamshukuru Mungu katika kipindi hichi ili uweze kuendelea kutembea kwenye hii neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili, kwenye kipindi kama hichi lazima tumshukuru Mungu. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwamba Mungu hata hili litapita. Kama mengine yote yalipita, na hili litafanyeje? Litapita. Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu hata hili umeliruhusu litapita. Kwa sababu ukianza kuliona kwamba halina mwisho, litakuwa ni kama kigingi, kama tatizo kwenye maisha yako. Lakini lazima useme kwamba hata hili nalo litafanyeje? Litapita. Hata hili litapita. Hata hili litapita. Unajua ukiliweka jambo, kwa nini watu wengi hata kwenye maisha wanakuwa maisha yanawashinda? Ni kwa sababu unakuta jambo likimkuta basi linamfedhehesha, linamsononesha, linamharibu, linamtoa kwenye reli. Leo mwana wa Mungu, ni kwa neema upo kama ulipo.
Mshukuru Mungu kwa sababu hata hilo unaloliona mbele yako litapita. Haijalishi sio hili hata unaloliona kwenye habari tunazoziona hizi, lakini hata hilo lingine kwenye maisha yako ya kawaida litapita, kwa sababu vingine vyote vimepita. Itapita. Itapita tu. Itapita. Tunapoongea na wewe leo hii, kuna mtu amehukumiwa kunyongwa kwenye nchi za watu. Atamani ifike asubuhi ili kesho anyongwe. Anatamani mchana uendelee. Lakini litapita. Na wewe mwana wa Mungu, yote yatapita. Fungua kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 11, 12 na 13.
Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Haleluya.
Amina.
No matter situation gani unaipitia. Yaani haijalishi ni situation gani unaipitia, lakini itapita. Kwa hiyo mtu mwenye shukrani anajua kwamba mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu mimi kwa nguvu zangu nimemaliza. Lakini kitakachonitia nguvu ni kitu kimoja tu. Nitaweza kila kitu katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo hata hili nalolipitia atanitia nguvu nilimalize. Kwa hiyo hata chochote unachokipitia, chochote kile, habari yoyote, issue yoyote, itapita mwana wa Mungu. Itapita. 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 Itie nguvu katika Bwana, kwa sababu unayaweza mambo yote, kwa sababu yeye anakutia nguvu. Ndio maana tumejifunza kitu cha kwanza kwamba usimzimishe Roho wa Mungu. Ukimzimisha Roho wa Mungu hautaweza hata huko mbele. Wewe hujamzimisha Roho wa Mungu, bado anaendelea kuwaka ndani yako. Kwa hiyo anapoendelea kuwaka ndani yako, atakutia nguvu kwenye hilo unalopitia. Haijalishi ni lipi. Haijalishi ni lipi. Atakutia nguvu. Jambo lingine, mtu mwenye shukrani ni mtu anayekumbuka fadhila za Bwana. Yaani mtu yote mwenye shukrani ni mtu anayekumbuka. Mtu asiyekumbuka ni mtu asiyekuwa na shukrani. Nisikilize. Mtu yoyote uliyekutana naye kwenye maisha yako hakuwa na mabaya tu, na wema wako ulikuwepo. Ndio maana mimi mara nyingi nikitaka kumsamehe mtu nakumbuka mema yake, yale mabaya nayaacha. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na mabaya tu. Hapana, kuna jambo jema. Kumbuka lile jambo jema litakusababishia uwe mtu wa shukrani. Ndio maana watu wengi waliojaa chuki ni watu ambao hawana shukrani hata kwa jambo dogo. Kwa hiyo Mungu anahitaji uwe na shukrani kwamba hili limetokea, lakini huko nyuma Mungu amenifanyia mangapi? Atashindwa kunifanyia hili? Kumbuka wema wake, kumbuka fadhili zake kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo haijalishi jambo gani alipitia, kumbuka kile ambacho Mungu alifanya zamani. Alafu hicho ukikumbuka kitakusababisha wewe kusimama tena. Lakini ukisahau yale ambayo Mungu alifanya zamani, huwezi kuwa mtu wa shukrani. Na hakuna watu ambao Mungu anawaangalia kwenye maisha kama watu wanaokumbuka walikotoka. Haijalishi matatizo gani yanakukuta, unaambia kama Mungu alinitoa pale, basi hata hili ni dogo sana. Lakini kama moja tu linakunyong'onyesha, basi haustahili tena kudili na mambo ya Mungu. Yesu anawapenda. Haleluya. Fungua kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 2.
Zaburi 103 mstari wa 2. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Haijalishi. Iambie nafsi yako muhimidi Bwana. Iambie nafsi yako isisahau fadhila za Bwana. Kwa sababu hata hapo ulipo ni kwa neema tu. Sio kwa sababu we ni mjanja sana, hapana. Sio kwa sababu we ni mtu fulani sana, hapana, ni kwa neema. Kwa hiyo pamoja na situation zote utakazozipitia mwana wa Mungu, Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Mungu yupo upande wako.
Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Mungu yuko upande wako. Kumbuka fadhili za Bwana. Kumbuka fadhili za Bwana. Hata mtu amekukosea, hebu kumbuka na wema wake. Kumbuka na wema wake. Hakuna mtu asiyokuwa na wema. Hapana, kuna kitu alikuwa nacho. Amekuumiza kiasi gani, kumbuka na ule wema. Utakusababisha umsamehe. Kumbuka. Kumbuka wema. Usikumbuke mabaya tu. Itakusababisha usiwe mtu wa shukrani. Kumbuka ule wema. Lakini jambo lingine, ukiwa situation ngumu ambayo unaiona hii ni ngumu, badilisha mbinu ya prayer. Yaani situation ambayo ni ngumu. Unajua kuna muda mwingine unaomba. Kuna siku moja tulijifunza ule wimbo anasema ule ambao yule ndugu Marekani aliutunga wakati watoto wake wote wamefariki. Anatoka Marekani anaenda Uingereza. Anafika sehemu ambapo meli ilizama ikaua watoto wote wa kwake. Alichokifanya ni nini? Alichukua peni na karatasi akaanza kumpa Mungu utukufu. Sio rahisi, lakini ndio njia ya kupona. Yaani ndio njia ya kufanyaje? Wimbo unasemaje? Napoona kama ni wimbo namba ngapi ule? 20 ngapi? Namba 23. Amani kama shwari, amani onapo shida. Mambo yote umenijulisha, ni salama moyoni mwangu,
Ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Haijalishi